Wa ndani sana, yani iko Kumbe hasa bahati mbaya hapa kuna waandishi wa habari, kumbe kuna uchaguzi ndani ya Chadema. Mnyika ameamua kumbeba Mbowe sababu kakaangu Mbowe amegundua hawezi kumshinda Tundu Lissu. Na mle ndani wanalalamika, kwa nini Mnyika unaungana na Mbowe kumhujumu Tundu Lissu? Sababu ajenda hii ya maandamano imetengenezwa ili imsaidie mwenyekiti Mbowe aonekane kuna jambo kubwa la kitaifa analipambania. Alafu huku ndani tarehe zibadilishwe badilishwe, alafu aseme kwamba hatujawahi kuwa na jemedali mpambanaji shujaa anayeweza kutuvusha kwenye wakati ngumu. Alafu blaza aendelee. Mimi namwambia kakaangu Mbowe, ruhusu demokrasia iendelee ndani ya chama chako. Ukifika wakati wa uchaguzi ruhusu tu. CCM sasa hivi tuko na Dr. Samia. Sawa, tulikuwa na mpendwa wetu Dr. Magufuli, lakini tunajua alikuwepo Dr. Jakaya, alikuwepo Benjamin William Mkapa. Sasa unataka kuwa wewe tu peke yako? Kwa sababu swala la uchaguzi linawafanya wawatembeze nyinyi barabarani ili kujenga hoja. La pili ambalo walionalo, unajua kwa nini wanataka kwenda UN? Kuongeza maokoto. Na ndio maana mimi nikasema kama mambo yenyewe ndio haya, leo naanza ziara nikitoka hapa Pwani, Tanga, nikifika Kilimanjaro na mimi nataka nikalale kwenye nyumba ya Mbowe pale. Haiwezekani. Kumbe ukiwa huko kasri kubwa kama lile, siasa inalipa. Siasa. Kwa niombe wana Dar es Salaam tuwapuuze. Na kama kweli wana hoja tukae kwenye mdahalo. Wao wanachokitaka kwenye mapendekezo yao, eti Tanzania tuwe na wabunge 740. Iko kwenye dokumenti zao. Yaani hao 300 na kitu walioko bungeni hawatoshi. Wataka wawe wamefika 700. Eti kila jimbo wabunge wangapi? Hivyo mzigo mkubwa unambebesha mwananchi wa nini? Maana kila mbunge apewe mkopo wa V8. Nyinyi hamna barabara huku. Lile jengo la Dodoma lile tulivunje tujenge jengo jingine ili watoshe 740. Mishahara yao ile, posho zao zile. Jamani. Huu ni wakati wa kubana matumizi. Sasa upande mmoja wanaongelea kubana matumizi, upande wa pili wanaongeza gharama za kuongoza serikali. La hasha, CCM haiko tayari. Kwa mara ya kwanza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.